Sheikh bin Baz naye anasema Sheikh Rabi min khiyarati ahli sunnati wal jamaa, ni katika watu bora zaidi katika ahli sunnati wal jamaa, wa ma'rufun annahu min ahli sunna, na anajulikana yeye ni katika ahli sunna. Wa ma'rufun kitabatuhu wa maqalatuhu, zinajulikanwa makala zake, vitabu vyake vinajulikanwa vitabu vyake alivyoviandika na rasaili zake na makala zake, rahmatullahi ta'ala alayhi. Ndiye yule yule Sheikh bin Baz ambaye alikuwa kila akikaa majlisi yote ya ilmu basi anamshirikisha Sheikh Rabi, pia njoo, kwa sababu anamfahamu Sheikh Rabi ana ujasiri wa hali gani. Na Sheikh Rabi akikaa kwenye majlis waliokaa mashaikh, likatokea jambo analiona yeye si la sawa, basi haogopi, husema pale pale. Ya Sheikh bin Baz ni shekhe wake, lakini husema mimi naona jambo hili si sawa. Kwa Sheikh bin Baz alimpenda kwa sababu alikuwa ni shujaa, ni jasiri, na dawa salafia yahitaji shabab, vijana, maduati wenye ushujaa na ujasiri kwenye kuisema haki kwa adab na hujja. Dawa salafia inawahitaji maduati, mashekhe, vijana watakuwa na ujasiri wa kuisema haki kwa ilmu na hujja na adabu. Dawa salafia haihitaji mujamalat, haihitaji tu kwamba kwa sababu sote tumetoka mahala pamoja, tumesoma markazi moja, basi tunyamaziane tu, na unaamini kwamba hii ni batil, lakini hausemi kwa sababu huyu ni shekhe wako, kwa sababu ni mwanafunzi mwenzako, markazi yenu ni moja. Dawa salafia haihitaji watu wenye mithili ya mrengo huu. Sheikh bin Baz anamwambia Sheikh Rabi, rud ala man khalafa ya Sheikh Rabi, mrudi atakaye khalif ewe Sheikh Rabi, walau akhta bin Baz, hata kama atakosea Sheikh bin Baz, amenasihiwa hajakubali, rudda alayhi, mrudi, mbainishie makosa yake. Hii ndiyo dawa, na ndio tunahitaji mashekhe na maduati na vijana wenye ujasiri wa kuisema haki kwa ilmu na hujja na adabu. Maneno haya yazingatiwe. Uwe ni mwenye kuisema haki kwa ilmu, uwe na basira unachokizungumza kikoje, lakini pia hoja, lakini pia adabu, kwa sababu kuna wakati utapambana na mashehe zako, kuna wakati utadharurika kuwanasihi mashehe zako ambao wapo kwenye dawa bado. Kwa hiyo lazima kuwe na basira na ilmu, lakini kuwe pia na hoja uko nazo, lakini adabu iwepo. Kwa hiyo lazima pale utaratibu huu. Sheikh Rabi alikuwa ni katika hao. Sheikh bin Baz alimkubali na akaizaki dawa yake na akaandika tazkia, sema maarufu maqalatuhu wa kitabatuhu. Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi alipopelekewa kitabu cha Al-Awasim mimma fi Sayyid Qutb min Al-Qawasim ili akifanyia takdim, akifanyia utangulizi, Sheikh Rabi alimpa kitabu hiki, akaandika maneno katika mukaddima wake, kullu ma radadtahu ala Sayyid Qutb haqqun wa sawab, rududi zote ulizofanya dhidi ya Sayyid Qutb zote ni za sawa, rududi hizo ni za sawa. Kisha akasema wa minhu yatabayan likulli qari'in munsif, na kwa rududi hizi, kwa sababu rududi za Sheikh Rabi kwa mukhalifin zimejaa dalili na ushahidi. Ulisema hivi katika kitabu hiki, kwenye kaseti hii, hakuna iftira, na anayarudi kwa elimu na hujja. Kwa hiyo anasema na kwayo inabainika kwa kila msomaji ambaye ana uadilifu, anna Sayyid Qutb, kwamba Sayyid Qutb lam yakun ala ma'rifatin bil Islam, hakuwa na ujuzi wa Uislamu sahihi, wa biusulihi wa furu'ihi, na misingi yake na tanzu zake. Lakini pia akasema kuhusu mashekhe hawa wawili Rabi na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i, kwamba mashekhe hawa wawili, yule ambaye anajaribu kuiporomosha nafasi yao mashekhe hawa wawili Sheikh Rabi na Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i ad-da'iyaini ila al-kitabi was sunna, wenye kuwalingania watu kwenye kitabu na sunna, Huyu anayejaribu kuwaporomosha hawa, inma yasduru min jahilin au sahibu hawa, hili latoka kwa mtu ima ni jahil au ni mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake. Lakini vile vile Sheikh Muqbil maneno yake anasema falladhi yatakallamu fihi, yule anayemzungumza Sheikh Rabi kwa batil, yadullu ala annahu indahu dakhila wa annahu mubtadi. Anayemzungumza kwa batil, anayemzungumza vibaya Sheikh Rabi, basi inaashiria huyu ana chembe za watu wa bid'a au yeye ni mubtadi, au musaidun lilmubtadiin, au anawasaidia watu wa bid'a. Wala yat'an ala ahli sunnah illa man huwa maftunun au dhal, hakuna anayewatani ahli sunna illa yule ambaye amefitinika au amepotea. Sheikh Rabi kama mtuvyoona ni katika mashekhe ambao wana juhudi kubwa katika kuinusuru dawa hii as-salafia, dawa mubaraka. Lakini sasa kwenye kumalizia, kwenye juhudi za mashekhe hawa wawili, tunaona kwamba zimekabiliwa na mahasimu kwa kutusiwa wao na kupewa lakab na majina mabaya kwamba wao ni waanzilishi wa salafia jadida, na wafuasi wao, wanafunzi wao wanaowatetea hawa wakaitwa ni jamia madakhila. Kwa nini? Kwa sababu walisimama kwenye kuibainisha dawa sahihi as-salafia, walisimama kwenye kuwafungamanisha raia na viongozi wao, kuwatii viongozi wao katika hali zozote, muda wa kuwa bado viongozi wao ni Waislamu. Wakawa dhidi ya mashekhe ambao walikuwa wakiwahamasisha watu kufanya khuruj kutoka kwa viongozi. Wakasema wanaharakati kwamba mashekhe hawa ni umala, ni mashekhe wa watawala, mashekhe wa maslahi. Kwa nini? Kwa sababu walibainisha akida ya salaf, walibainisha msimamo sahihi wa kutaamali na viongozi Waislamu. Kwa hiyo wakapewa majina hayo. Lakini wakati wanapambana na mukhalifin na watu wa bid'a, wakati wanawatahadharisha wakasema hawa ni salafi ya jadida. Kwa nini? Kwa sababu wao juhudi zao zinaelekezwa kwa watu, fulani ni mtu wa sunna, fulani ni mtu wa bid'a. Kwa hiyo ikafika mahala yule ambaye atakaa kuwabainishia watu kama fulani ni mtu wa sunna, fulani ni mtu wa bid'a, huyu ni salafiyun jadid, lakini huyo imma jamii au madkhali. Kila ambaye anawafungamanisha watu na mtawala kwamba mtawala atakana uishi naye, kumsikia na kumtii, ma lam ya'mur bimaasiya, muda wa kuwa hajaamrisha maasiya, lakini pia akiamrisha maasiya bado ni Muislamu, asamu wa taa iwepo na kutokufanya khuruji. Akiamrisha maasiya tusimsikize na tusimtii katika maasiya yale, lakini tubaki chini ya utawala wake na uongozi wake. Wakasema hawa salafia jadida, jamia madakhila, na kila wenye mrengo wa dawa hii, ambapo wao wameifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya Auf bin Malik na nyinginezo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliposema shiraru a'immatikum alladhina tubghidhunahum, viongozi wabaya kwenu nyinyi zaidi ni wale mnaowachukia na wao wanakuchukieni, mnawalaani wanakulaanini pia. Masahaba wakamuuliza Mtume, kama hawa ni viongozi wabaya tunaochukia, tumeona shari kutoka kwao, afala nunabidhuhum bisayf, kwa nini tusiwatoe kwa panga zetu ya Rasulullah? Qala la, akasema msifanye hivyo. Idha raaitum min amirikum ma takrahun, mkiona kwa viongozi wenu Waislamu vitu mnaovichukia hamjaviridhia viko nje na Uislamu, fakrahu amalahu, chukieni matendo yake, wala tanzau yadan an taatihi, lakini msitoe mkono wenu, msitoe mikono yenu katika taa ya kumtii kiongozi huyo. Kwa kuichukua hadithi hii na hadithi za utaratibu wa kuwanasihi viongozi na njia yake na dhawabiti zake, utaratibu wa kuwaelekeza na kuwanasihi viongozi, wakatuelekeza na wakauelekeza umma Wakasema hawa ni mashekhe wa watawala, umala, vibaraka hawa watawala. Kwa hiyo tizama haya mambo mawili, kila atakayekuja akawa amekaa akabainisha fulani ni sunni salafi, fulani ni mtu wa bid'a kwa sababu ya 1 2 3, fulani ni sunni, huyu ni hizbi, huyu ni mubtadi, wasema huyu ana mrengo wa salafi jadida iliyoanzishwa na kina Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi na kina Sheikh Muqbil. Kana kwamba dawa salafia haikusimama katika msingi huu wa kuwabainishia watu sahihi na watu wa batil, kana kwamba hakujasimama katika dawa salafia msingi huu. Kila ambaye atasimama kuwafukamanisha Waislamu na kiongozi wao na wasifanye khuruji na wasimzungumze juu ya mimbar, wasema hawa ni mashekhe wa viongozi, ni mashekhe wa maslahi, hawa ni jamia madakhila, kwa sababu wao wapo katika njia ya kina Osama bin Laden, wapo katika njia ya Salman al-Auda, Safar al-Hawali na Muhammad Surur Zain al-Abidin na wanaharakati wote kwa ujumla. Wapo katika njia ya Abdurrazzaq Ash-Shaiji aliandika Al-Khutut al-Aridha. Huyu aliandika kitabu hiki. Ndani ya kitabu hiki anasema katika alama za kuwafahamu salafi jadida, madakhila jamia, wao wanakataza kuwazungumza viongozi juu ya mimbar. Lakini pia mtizame Al-Mitrafi, Mishari Al-Mitrafi, daktari huyu ambaye ni moja kati ya marejeo ya wanaharakati Ansaru Sunna kina Barayani na wengine, miongoni mwa mashekhe ambao wanawarejea ni hawa. Hata ukitizama kile kijirisala chake Barayani, ufahamu salafia jadida au mfano wake, katika mashekhe anaowanukuu na kuwarejea ni mashekhe hawa wawili, Abdurrazzaq Shaiji na Dr. Mishali Mitrafi mwenye kitabu cha Aljamia fil Mizan, Aljamia fil Mizan, Jamia kwenye mizani. Alafu akieleza kwamba katika alama kuu za jamia kwamba wao wanatufundisha kuwatii viongozi hata kama watakuwa wana mikhalafa, wana maasi wanayafanya. Katika alama za jamia wanakataza kuwasema viongozi juu ya mimbari. Hawa wanaharakati ndio wanawafanya, ndio marejeo yao. Wabil muqabil, kwa upande mwingine utawakuta wakiwasema vibaya kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil. Kwa nini? Kwa sababu wameyarudi haya ambayo yanaendana na matamanio yao ya nafsi zao. Sasa dawa salafia ni dawa ambayo iko sawa sawa, na namna ya kufahamu dawa hii tuwatizame pia mashehe hawa na dawa walioifanya katika juhudi walizofanya na nusra yao kwa dawa hii salafia ni kuwabainishia watu dawa sahihi salim kwenye upande wa masala ya kuamiliana na viongozi na rududi dhidi ya mukhalifin, majawabu na bayanat dhidi ya wenye kukhalifu manhaj. Na hiyo ndio dawa salafia tangu zamani, tangu wakati wa Mtume sallama, tangu wakati wa salaf. Hiyo ndio dawa sahihi. Muda hauruhusu, na wakati mimi nazungumza na shekhe jana aliniomba nizungumzie juhudi za shekhe mmoja, alinishauri hivyo. Mimi nikamwambia tajitahidi ni bane bane niwazungumze wote wawili katika kipindi hicho cho kimoja. Lakini naamini pamoja na kukosa mpangilio wa muhadhara huu kwa hiki kiasi, nataraji kwamba kuna chochote ambacho tutakuwa tumekipata, hasa hasa katika upande wa kufahamu dawa yao na vile walivyojitahidi katika kuipambania dawa hii na baadhi katika mambo ambayo wamenusuru katika dawa hii as-salafia mubaraka. Kwa mimi nitaishia hapa kwa sababu wakati hauruhusu, na wakazi wengi ni watu ambao wanatokea mbali, na msikiti huu unajua pia utaratibu kwamba ni muda uwe ni kwenda na muda. Kwa kuna mambo nimeyaacha kama vile kufahamu hali za mashehe hawa, tabia zao na vile walivyokuwa, sifa zao, namna walivyokuwa wanaamiliana na wanafunzi na subra zao kwa mukhalifin. Haya tumeyaacha, Na safari za shekhe pia nje ya almamlaka, sababu shekhe alikwenda sehemu mbalimbali, kwenda Sudan, alikwenda India, alikuwa akitumwa na mashehe zake Sheikh bin Baz kwa ajili ya kufanya dawa. Alikaa India akifanya dawa Sheikh Rabi, Sudan, Misri amepita, Yemen amekwenda. Lakini shekhe pia ni mujahid, kwenda Jazair na akaingia katika viwanja vya vita, katika mapambano, akachukua silaha. Shekhe ni mwanajeshi katika mapambano. Haya yote tumeyaacha katika kufahamu hali ya shekhe na subra na juhudi zake katika baadhi ya mambo kwa sababu ya wakati. Kwa mimi nisimame hapa, niishie hapa, niseme alhamdulillah rabbil alamin. Kama shekhe yupo.